Hii ni Viwanjani ya Azam Sports 2. Karibu tujuzane yale ambayo yamejiri kwenye viwanja mbalimbali takriban wiki nzima hii iliyokwisha na wiki ambayo inakwenda kuanza. Tutakwenda kuangalia matokeo na matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza katika viwanja tofauti tofauti. Tutaangalia ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia tutakwenda kuangalia klabu bingwa Afrika, lakini pia tutaangalia michuano ya UEFA Champions League pamoja na Europa. Yote haya tutakwenda kuangalia ndani ya Viwanjani leo hii, na baadaye kidogo tutakwenda kuangalia Bwana Hashim Ibwe, mmoja kati ya watangazaji wa Viwanjani pia jana akifunga pingu ya maisha ama ndoa. Hivi ni pingu ya maisha ama ndoa?
Ni pingu mnaunganishwa.
Pingu yani baada ya pingu ndo kidogo nafungua kidogo, lakini ni ndoa ni
Ila kwenye pingu kuna sehemu kakufungulia pale.
Ile ni ndoa basi, tuseme ni ndoa.
Tuko sawa sawa. Mimi naitwa Ahmed Ally, wachambuzi wangu ni Gift Macha pamoja na Dominick Salamba. Bana, mko salama wazee?
Sisi tuko poa.
Tuko fresh, yako
Mambo yameenda vizuri eh?
Ndio, ndio.
vizuri.
Wiki imeenda sawa sawa.
Wiki ndio inaishia.
Wiki ya kashkash, pilika
Wiki ya
Kashikashi kubwa.
pilika,
kashikashi. Kashikashi kwa maana ya chaka mchaka au CCM Kirumba anazungumzia hivi.
mchaka mchaka. Hapana, sijasema.
Kuna mambo mengi yametokea katikati hapa, lakini inakwenda kuisha vizuri kwa sababu leo tena ndugu yetu ndio kama tena anakwenda kuchukua mambo yake mengine. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ilikuwa ni wiki ngumu yenye mambo mengi, lakini mwisho wa wiki tunakuja tunaanza kuburudika.
Ndio ndio. Ni saa 3:30 mpaka saa 4:30, lisali moja tamu kabisa la kuangalia mambo mbalimbali ya kimichezo. Bana, tuanze mjadala wetu wa leo kwa kuangalia ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kwanza ni kusomea tu kwa haraka haraka matokeo ambayo yamejitokeza katika mechi za ligi kuu raundi ya 5. Mbao dhidi ya Simba, Mbao goli 1-0, hilo nadhani unafahamu. Lakini Yanga na Costi, Yanga 1, Biashara bila bila na Azam. Mbeya City akamtandika mtu goli 4-2, na maanisha Ruvu Shooting, yani Mbeya City kampapasa mtu mara 4. Lipuli akamtandika Lance goli 1-0, Mwadui 1-1 na JKT. Ndanda FC akamtandika Mtibwa Sugar goli 2-1. African Lyon 3-2 dhidi ya Singida, na Tanzania Prisons akatoka sare ya goli 2-2 dhidi ya Kagera Sugar. Lakini mjadala mkubwa kabisa ambao tunaanza nao ni Simba Sports Club kufungwa na Mbao, wanasema sisimizi kamuua tembo. Tuanze na hapo Gift Macha.
Na anasema ni tukio la kihistoria kwa sababu tangu kuanzishwa kwa Mbao FC haikuwahi kupata ushindi wowote dhidi ya Simba. Na ilikuwa ni siku ya mara ya kwanza hapo jana kuweza kufanya hivyo. Na bahati mbaya anaiongoza Mbao FC kufanya hivyo alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Simba. Na alisababisha penalty alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Simba, kwa maana ya kocha Amri Saidi pamoja na mshambuliaji wa Mbao FC Pastori Atanasi. Kwa hiyo kulikuwa na mfululizo wa matukio ya kusisimua, kwa maana ya kwamba vitu ambavyo vimefanywa na watu ambao labda usingewatarajia wanaweza kufanya hivyo. Lakini Amri Saidi mwenyewe alizungumza baada ya mchezo akisema akiwa kazini yupo kazini, anatumikia ile ajira ambayo anaifanya. Mbao FC wakiwa na nidhamu kubwa waliweza kucheza kwa tahadhari, wakihimili presha kubwa kutoka kwa Simba. Simba ilicheza kwa tabia ya kibingwa, ilimiliki, ilitawala mchezo kwa dakika zote, lakini hawakuwa na umakini wa kutosha katika kuweza kutengeneza nafasi na kupata magoli. Lakini ukitazama namna ambavyo Mbao FC wao walicheza kwa tabia ya timu ndogo lakini yenye heshima, kukaa kwao muda mwingi, kulinda na dhidi ya mashambulizi ya Simba, lakini kufanya mashambulizi mara chache kwa kadri ambavyo wangeweza kupata nafasi, wakaweza kwenda kutengeneza nafasi ya mkwaju wa penalty ambao waliweza kuitumia vizuri na kupata goli. Kwangu niseme Mbao FC walikuwa vizuri, walirekebisha makosa ambayo waliyafanya kwenye mechi iliyopita dhidi ya JKT Tanzania, ambayo ndio hiyo inaonekana waliofungwa goli 1-0, bao la dakika ya mwisho Peter Mwangosi akifanya makosa ya kulinda safu yake ambaye ni mtu wa mwisho. Alifanya makosa na kusababisha penalty hapa ambayo ilifungwa na Ali Shiboli.
Mkwatuo.
Yeah. Ali Shiboli.
Simba wanadhuriwa sana na watu wao. Msimu uliopita Lipuli chini ya Matola, Simba akashindwa kupata ushindi.
Yeah.
Lakini pia nakumbuka wakati fulani nadhani kama 2014 13 hivi, Salum Kanoni dakika za mchoni kabisa akiwa Kagera Sugar akaiandikia Simba goli kwa mkwaju wa penalti, ndo Simba wakamaindi wakavunja vunja viti.
Yeah. Wakavunja viti uwanja wa Taifa.
Yes, na mwaka juzi pia Kagera pale Edward Christopher,
Baraka Yusufu
Baraka Yusuf ambao ni sasa
Baraka Yusufu wote wa Simba, lakini mwaka jana pia Juma Kaseja kwa hiyo watu wao mara
anawazuia.
na Edo Christopher tena, kwa sababu mfungaji wa goli alikuwa ni Edo Christopher
nyingi
Sofa
la Kagera Sugar, alafu aliyedaka penalty ya dakika za mwisho kuzuia wasawazishe alikuwa ni Juma Kaseja,
Kaseja.
Kwa hiyo wanasema wanatengeneza mbegu za kujiangamiza wao wenyewe.
mchezaji wao wa zamani.
Mechi ya pili Simba haipati ushindi ugenini.
Kimsingi ni matokeo ambayo watu wengi hawakuyatarajia na hawakutarajia kwa sababu wakiangalia namna ambavyo Simba imeweza kujiandaa kwa maana kwenye pre-season Simba ni miongoni mwa ambayo ilikuwa imejiandaa vizuri mpaka wale waliofanya kambi ya nje ya nchi, ni maandalizi ya juu ambayo watu walitegemea kwamba labda wangerudi katika ligi wangekuwa wana moto mkubwa sana. Lakini achilia mbali hivyo, pamoja hata hata kwa upande wa usajili, wamesajili watu ambao wana uwezo mkubwa, uwepo kama watu kama kina Meddie Kagere, mchezaji mkubwa kabisa kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, mtu kama Pascal Wawa ana experience kubwa, watu kama kina Chama ni watu ambao yani wamecheza mpira katika viwango vikubwa. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa soka walikuwa wametarajia mambo makubwa, na ndio hiyo pressure ambayo inapelekea sasa Simba kuweza kupata tabu, kwa sababu Simba leo ikishinda goli moja watu wanasema alitoshi, kwa sababu wanajaribu kutaka kulinganisha maandalizi ule kikosi chao jinsi kilivyo na jinsi matokeo wanayopata. Kwa hiyo watu wanategemea shinda Simba kwenye kila mechi labda ishinde goli 5, 6, 7, kitu ambacho inakuwa ni pressure kubwa. Lakini kitu kingine ukiangalia kwa maana ya timu nzima hawajafanya vibaya sana, kwa sababu katika ligi kuu sasa ni mechi 4. Wanashinda mechi 2, wanatoka sare mechi 1, wanakuja kufungwa mechi 1 katika mechi ambayo walikuwa wametawala mpira sehemu kubwa ya mchezo. Mimi ninachokiona kwa upande wangu kwamba bado wachezaji ambao wanao ule muunganiko. Tumeona msimu uliopita Simba walikuwa wana muunganiko, yani ulikuwa ukikaa ukiambiwa uanze kutaja kikosi cha Simba na mfumo wao, ilikuwa kila siku timu inaeleweka kwamba beki watatu kuna nani pale, unataka kuna mtu kama Erasto Nyoni, kuna mtu kama Mlipili na kuna mtu kama nani Kwasi, walikuwa wanakaa sehemu ya nyuma. Katikati pale kina Mkude walikuwa wametawala, mbele tulikuwa tuna watu wawili ambao walikuwa na maneno makubwa sana kati ya Okwi na John Bocco. Kwa hiyo walikuwa wametengeneza mfumo ambao kwa timu zingine ilikuwa ni shida, lakini sasa pale wamekuja wote wapo, lakini sasa kuna watu wameongezeka, kwa sababu leo unapozungumzia Simba wana striker wakubwa watatu ambao kila mmoja ana kiwango cha juu.
Lakini wote wapo. Wote wapo.
Unamzungumzia Okwi, unamzungumzia Bocco, unamzungumzia Meddie Kagere. Hao wote watatu katika hali ya kawaida huwezi kuwatumia wote. Kwa hiyo lazima mwalimu awe na option kwamba ataanza na nani kati ya wawili. Sehemu ya kiungo leo kuna ongezeko. Kuna mtu kama Mzamiru Yassin, kuna nani Dilunga, kuna mtu kama Chama yupo katikati, kuna mtu kama Auna Niyonzima yupo katikati, kuna Moi Ibrahim yupo katikati.
Chama.
Unakuwa na watu watano ambao wote wana viwango vya juu. Kwa hiyo kuwepo na wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa inakuwa ni shida kwa mwalimu, na ukizingatia mwalimu amechukua timu bado ana muda mchache wa kuweza kutengeneza mfumo wa timu. Kwa hiyo nafikiri ni matokeo ambayo yanatokana na kukosa uwiano mzuri na kukosa muunganiko kati ya kikosi kipana ambacho wanacho, kwa sababu Simba ukiangalia ni kama wana timu mbili. Yaani unaweza ukapanga timu ya kwanza ikawa imekamilika ikacheza Mtwara, na ukapanga timu ya pili ikaenda kucheza Iringa. Lakini katika swala zima la soka inabidi waingie watu 11.
Kwa hiyo ndio Masudi Juma kabaki na timu nyingine ya Dar es Salaam.
Hasa katika watu 30 au 28 kuchagua watu 11 ambao watakupa matokeo sio kitu ambacho unaweza ukalala tu usiku asubuhi ukaamka ikaenda kuclick. Ni kuna mambo mengi lazima apitie. Kwa hiyo nafikiri wapo kwenye mchakato. Kwa hiyo kama wataweza kuhimili hiyo pressure na wakajua kwamba ni mchakato, wanaweza kufika. Lakini kama watashindwa, maana yake watazidi kuharibikiwa, kwa sababu hakuna ambaye tegemea Simba angeweza kupoteza mechi dhidi ya Mbao.
Kocha Patrick anakosea wapi Gift? Bado hajawaridhisha mashabiki wa Simba.
Ni tatizo kubwa sana inapotokea kwamba timu imetoka kutoa ubingwa alafu kocha aliyewapa ubingwa anaondoka na kuja kocha mpya, kwa sababu ni kama ambavyo unaambiwa umfurahishe kwa pesa tajiri, sijui kama unanielewa, kwa sababu tayari
Nakuelewa.
Anazo.
anazo pesa afu unatakiwa umpe pesa afurahi. Ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo Simba ni bingwa na kocha aliyeipa ubingwa ameondoka, amekuja kocha mwingine ambaye anatakiwa kufanya kuendelea pale alipoachia mtangulizi wake Pierre Lechantre. Kwa hiyo kwake changamoto kubwa ambayo inayokuja ni hiyo. Si kwamba anafanya vibaya sana, lakini pressure inakuwa kubwa. Utatazama mchezo wa Ngao ya Hisani ambao walishinda goli 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Pressure iliyokuwepo kutokana na Mtibwa kuwazidi kwa umiliki wa mpira kipindi cha pili. Watu walizungumza sana, kocha hapana, maandalizi ambayo amefanya hayaendani, lakini walikuwa wameshinda. Kwa hiyo unaona kocha Patrick Aussems bado ni mgeni kwenye timu, hajapata tuseme hajakata miezi mitatu Amepata muda wa maandalizi, lakini haukuwa muda mrefu sana kuweza kujiandaa, kwa sababu alijiunga na timu kama wiki mbili ambazo walikaa Uturuki, wakarudi hapa mechi za kirafiki, ngao ya hisani, tayari ligi imeanza. Kwa hiyo bado kuna vitu ambavyo anatakiwa kuvistadi avipate. Lakini bahati mbaya kwake, aina ya wachezaji ambao alitarajia kuanza nao mwanzo, mfano Chama, Clatous Chama, ITC yake ilikuwa haijafika. Kwa hiyo akatakiwa kumweka nje. Akaanza na Hassan Dilunga ambaye alipatia mfumo wake kwa 100%, akawa ndio engine ya timu, anachezesha, akawa ndio mtu ambaye ana influence matokeo, akaumia. Kwa hiyo akamtoa, akawa anajaribu kumtumia Mzamiru Yassin ambaye naye alianza kukliki kuingia kwenye timu kuweza kutengeneza matokeo, naye akaumia. Akarudi tena sasa kuangalia nani yupo. Viungo ambao waliopo, akakuta kwamba kuna Mohamed Ibrahim. Bahati mbaya kwake akawa anapata pressure kubwa ya kuwatumia Okwi, kwa sababu Okwi aliumia, Okwi naye amerejea. Kagere anafanya vizuri, Boko anafanya vizuri. Amweke nje Okwi ambaye ni mfungaji bora wa timu msimu uliopita, atumie Kagere na Boko, akapata pressure, akawaweka wote watatu, wakawa hawana ufanisi. Akapata changamoto nyingine kwenye mechi inayofuata, ampunguze mmoja. Kwako kama kocha, wachezaji wawili waliofunga mabao 34 msimu uliopita wakiwa na Simba wanaweza wakiwa fiti, ni ngumu kumweka mshambuliaji mpya dhidi yao. Japokuwa Meddie Kagere ndio mfungaji wa mabao yote ya Simba mpaka sasa, ikabidi amweke benchi, aseme hebu wao waliofanya vizuri msimu uliopita tuone wana nini cha kufanya, nao wameshindwa kuprove. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo, kuna changamoto ambazo zimemwandama nyingi nyingi, lakini wakati huo ambapo pressure inakuwa kubwa. Lakini pia kitu kingine cha mwisho, unapokuwa bingwa, kwa nini ni ngumu sana kutetea ubingwa? Ukiwa bingwa unatakiwa uendelee zaidi ya ulipoishia msimu uliopita, kwa sababu timu unazokutana nazo zinajua zinacheza na bingwa. Wanapocheza na bingwa lazima wamheshimu. Tazama walichokifanya Mbao. Mbao hawakutaka kujishughulisha sana kwenye kucheza. Sisi tunacheza na bingwa. Sisi uwezo wa kumfunga Simba labda itokee bahati mbaya. Kwa hiyo tukae kwetu tuzuie asitufunge tupate alama moja. Lakini ikitokea nafasi ya kumfunga tumfunge. Ikatokea nafasi wakamfunga. Kwa hiyo kwao wanacheza na karakta ya kucheza na bingwa, na ni ngumu sana kuweza kucheza na timu ambazo zinakuchukulia wewe ni bingwa. Lazima uwe na uwezo 120% mpaka 150 ili uweze kuwazidi, kwa sababu wanakutreat kama bingwa. Ukiwa ni mbabe, watu wanakuja kupigana na wewe, hawezi kuja shalo, lazima wajipange.
Watu wajipange.
Kwa hiyo kuna changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini kwangu siwezi nikamlaumu moja kwa moja kwa sababu kocha mpya anahitaji muda. Tunaweza tukamhukumu labda baada ya mechi 7, tukiangalia mfululizo wa namna timu inavyocheza, zitakapofikia mechi 7 tunaweza tukasema kwamba hapa kocha hana mwendelezo mzuri na pengine huku mbele anaweza akatukwamisha.
Mabao 34 ya msimu uliopita ya Okwi na Boko, ukijumlisha 9 ya Salamba, ukijumlisha 8 ya Mohamed Rashid.
Na 14 akaweza
Simba na 14 ya Kaheza. Simba wanaingia kwenye mechi ya 4 wakiwa na magoli matatu. Nadhani mfumo wa kocha una shida kwa kuwasaidia washambuliaji ama washambuliaji kwa maana ya Boko na Okwi wameflop.
Okwi
Achana na Salamba na Kaheza na Mohamed Rashid ambao hapati nafasi sana.
Mimi ninachokiona hapa kuna vitu vikubwa viwili vya kuangalia. Kwanza, katika hali ya kawaida msimu uliopita ule uwezo wa Okwi na Boko ulikuwa ni wa juu sana, lakini ulikuwa ni uwezo wa juu pia, angalia na ratio ya umri wao. Kwa hiyo sio rahisi kwa umri ambao wanao na msimu unaokuja tena wakaendelea pale walipoishia. Tumeona timu nyingi sana zikiwa zinachukua ubingwa kwa mara ya kwanza, msimu unaofuata wanakuwa na struggle sana. Tunaona hata mdau kwa upande, hata kwa upande Chelsea tuliona kwa Manchester, tunaona hata kwa upande wa Man City wanakuwa na struggle. Kwa hiyo nafikiri, kwa hiyo cha kwanza ile hali ya fatigue, kwa sababu katika msimu uliopita karibia kila mechi walikuwa wanatumika na walikuwa wanapambana sana wakapata matokeo. Lakini kitu kingine, mfumo ambao Simba walikuwa wanautumia katika msimu uliopita, walikuwa wanatumia mfumo wa 3-5-2, mfumo ambao ulikuwa unapelekea kuwa kuna viungo wengi sehemu ya katikati na ulikuwa unapunguza kazi kubwa kwa upande wa Boko na Okwi, wakawa wapo kwenye sehemu kubwa ya kucheza. Walikuwa wanapata mipira kutoka kwenye kila engo, wanapata mipira kutoka kulia, kutoka kushoto, kutoka katikati. Kwa hiyo walikuwa wana kazi ndogo, kwa hiyo walikuwa mpunguza majukumu, na sehemu kubwa ya kazi alikuwa anayefanya Kapombe, Kichuya na kina Kotei, ndio wale walikuwa wanachukua jukumu la
Kichuya.
Na Kwasi pembeni huko.
na kwa mfano wa Kwasi na sengine upande wa kulia Jiani, ndio alikuwa anafanya kazi kwa mashambulizi. Kwa hiyo walikuwa wanapata mipira mingi ambao walikuwa wanaweza kuitumia. Msimu huu Simba wanaingia wanabadilisha mfumo, mwalimu anakuja na 4-3-3 mara nyingi, mfumo ambao wanataka timu yote Iweze kucheza kuanzia sehemu ya nyuma mpaka sehemu ya mbele. Amepunguza majukumu ya Kichuya. Kichuya katika msimu uliopita alikuwa ni free. Yeye alikuwa analindwa na viungo wawili wakati wote. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kushuka chini na kufanya anachokitaka sehemu yote ya kiwanja. Sasa hizi timu inabidi timu yote ikabe, timu yote amesema kwamba hataki mipira mirefu, anataka mipira mifupi ambayo itakuwa na uhakika. Kwa hiyo nafikiri swala zima la mfumo ambao umekuja wenyewe umechangia kupunguza kasi, na ukiangalia hata uwiano wa umri wa wachezaji wa Simba kwa upande wa ligi yetu, wengi wana umri mkubwa, sio mkubwa kwa namna vile. Mtu kama Kapombe umri kidogo umechangamka, mtu kama Erasto umri umechangamka, watu kama kina Kotei, unakuta kina Pasco Wawa
Ng'ombe hazeeki maini, lakini sawa hilo.
sawa. Kwa maana ya yani kwa maana ya experience ni kitu kizuri, kwa maana ya kasi unapokutana na vijana inakuwa ni nguvu kuweza kwenda kwa kasi ile ile moja kutoka sehemu kwenda mbele.
Na Togo kadri inavyolala ndio inazidi kuwa tamu.
Kwa hiyo nafikiria kubwa zaidi ambacho nakiona hapo, kwanza kuna fatigue, lakini kitu cha pili mfumo ambao amekuja nao mwalimu umekuwa bado hawajauzoea. Nafikiri baada ya muda wanaweza kaja wakauzoea na wakaweza kuclick.
Na anachokisema Salamba, ukitazama kwenye kikosi cha Simba, ukiachana na Aishi Manula, ukija kwa Shomari Kapombe anacheza, huu ni msimu wake wa 8 kama sijakosea. Ukija kwa Mohamed Hussein, okay mwache. Lakini ukija Erasto Nyoni anacheza, huu ni msimu kama wa 12 plus sana wao, ambaye zaidi ya misimu 12 amecheza.
Nyoni, Erasto Nyoni.
Lakini ukija Mkude, huu ni msimu wake wa 8.
The same.
Lakini ukienda mbele, Okwi ni msimu wake wa 10. Boko msimu wake wa 12.
John Boko
Meddie Kagere msimu wake sijui wa 16.
16, no.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuna hiyo changamoto anayosema ipo, kwa
Unaweza kuona hiyo fatigue hiyo
Pressure
maana
ni kubwa sana.
kubwa, tukiwa tunaondoka hapa kwenye swala la Simba, pressure kubwa iliyopo, ili nitanjibu wote lakini kwa ufupi sana bila maelezo. Pressure kubwa iliyopo kwa mashabiki wa Simba ni kocha Patrick aondolewe. Gift, ungekuwa kiongozi wa Simba ungeamua vipi? Kwa ufupi kabisa tu, bila maelezo, kwa ufupi tu.
hapana, sio muda sahihi kumuondoa kocha.
Mimi binafsi kwamba sio muda sahihi, wampe muda kwa sababu kila kitu kizuri kinataka maandalizi.
Haya bwana, hayo ni ya Simba na matokeo yao ambayo waliyapata jana dhidi ya Mbao, matokeo ambayo yameamsha ari na maneno mengi kweli kweli, wengi wakimtupia lawama kocha wao. Lakini Yanga ameshinda mechi tatu mfululizo, kitu ambacho wengi hakukitarajia kutokana na hali ya Yanga wakati wa usajili. Walikuwa tunasajili kimya kimya, mara sio na nini, kambi wakaenda kujificha kule Bigwa Morogoro, tofauti na zamani washazoea watu waenda za Uturuki wapi, lakini imekuja kwenye ligi imeonyesha ubora wa hali ya juu. Nini kinawapa Yanga kile ambacho wanakitoa kwenye ligi?
Mi kwanza ushindi mfululizo ambao wameupata Yanga kwa namna moja nyingine umewaathiri kwenye operation yao ya changia Yanga. Kwa sababu wanaanza kuamini kama wana hela, kwamba kama hatuna hela mbona tunashinda.
Mapato yameshuka. Washamaliza.
Wasisahau kwamba hiyo operation wanatakiwa kuendelea kuichangia timu. Lakini kwa maana ya Yanga, tulichokisema kwa Simba kwamba watu wanapocheza na bingwa wanakuchukulia kama bingwa. Yanga watu hawakuwa na matarajio makubwa kwao. Kwa hiyo timu zote ziliichukulia kwa wepesi. Lakini kitu ambacho Yanga wamefanikiwa ni maandalizi ambayo ameyafanya kocha Mwinyi Zahera na timu. Alifanya maandalizi si makubwa lakini ambayo yalikuwa na ufanisi. Lakini aina ya mechi ambazo Yanga alicheza kabla ya ligi kuanza, mechi dhidi ya Gor Mahia alizocheza mbili, mechi alizocheza dhidi ya Usma, mechi alizocheza dhidi ya Rayon, ni alicheza mechi ngumu ambazo ziliwahitaji wachezaji wawe fiti na wajitume zaidi.
SMA,
Kwa maana ya mashindano ya kombe la shirikisho.
Lakini la shirikisho Afrika ziliwajenga kwa kiasi kikubwa, hasa ushindi waliopata dhidi ya Usma hapa, wengi wakiita USM Alger ambao walikutana nayo hapa, uliwasaidia kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Lakini kitu kingine ni kurejea kwa wachezaji wao wa zamani ambao wameweza kuingia kwenye timu moja kwa moja, Deus Kaseke pamoja na Mrisho Ngassa ambao tuseme nguvu yao imeonekana mwanzoni tu mwa msimu, kwa maana kwamba wamerudi na wamekuwa na ufanisi mkubwa. Lakini pia usajili wa striker Heritier Makambo ambaye ameweza kuziba pengo la Chirwa kwa 80% tuseme mpaka hivi sasa, kwa maana ya kwamba ameweza kufunga, lakini licha ya magoli mawili ambayo amefunga, unaweza kuona mawili, lakini attention ya walinzi wa timu pinzani imekuwa kubwa sana kwake, na utaona hii ilisaidia kwenye mechi dhidi ya Stand United, itengeneza nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kufunga.
Kwa watu wengine.
Lakini changamoto ambayo ameipokea Ibrahim Ajibu na kuifanyia kazi, kwa sababu alikuwa ameflup hapa katikati na hakuwa kama tayari kucheza, lakini amerudi na utayari. Tunaona amekuwa mtu hatari sana kwenye timu na ameweza kutengeneza nafasi za magoli yeah.
Kuna mtu aliniibia siri kwa Ibrahim Ajibu, nitakwambia, endelea tu.
Za magoli ambayo ameyapata. Kwa hiyo matarajio madogo kwa Yanga yameipa nguvu timu, lakini kocha Mwinyi Zahera kwanza ni mtu muungwana, mtu muwazi. Anasema kweli kwamba wachezaji wangu wamekosea hapa.
Kwa hilo.
Shishimbi wewe sio Messi, kazi ya kupiga pasi chenga sio ya kwako. Kaba mpira wape watu wacheze. Anasema Fei Toto anacheza kile ambacho anakitaka. Anachukua mipira anawapa watu wacheze. Mrisho Ngassa hajawa bora lakini anacheza vizuri kuliko hao ambao wanakaa nje. Anasema wachezaji ambao hawana nidhamu amewaondoa kwenye timu. Kwa hiyo ni aina ya kocha ambaye kwa wakati huu na Yanga ambayo ipo anahitajika kuwepo. Wakati huu ambao tuna Emmanuel Amunike kwenye timu ya taifa, unahitaji mtu mwenye maamuzi magumu kama Mwinyi Zahera kwenye kikosi cha Yanga. Wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa hapo, wachezaji wanajituma, wanacheza. Na kitu cha mwisho ambacho naweza nikasema ambacho wamekubali wachezaji, wamekubali kwamba sisi msimu huu hatupewi nafasi. Tucheze free, tucheze tutakachokipata, inshallah Mungu ametupatia.
Kwenye uwazi hapo amenikumbusha Mwinyi Zahera alisema Tambwe amenenepa sana kwa sababu anakula sana ugali.
Yeah. Ugali.
Bana, pamoja na Yanga kucheza vizuri na nini na kupata ushindi huo wa michezo mitatu mfululizo, lakini kipindi cha pili Yanga anapotea.
Ukiangalia Gift ameongea vitu vingi sana. Yanga wamebadilisha mfumo. Yanga saizi wamekuwa wanataka kucheza mpira wa kasi kwa dakika 90. Lakini nikiangalia maandalizi walioyafanya mwanzoni mwa msimu pengine bado hajakuwa kwenye kiwango cha juu, kwa sababu ukiangalia fitness ya wachezaji wa Yanga inakuwa inapatikana kwa muda wa dakika 30 tu za kipindi cha kwanza, badala ya pale wanakuja wanapotea.
Yeah.
Kwa hiyo ambacho mimi nakiona ni fitness, kwa sababu ukiangalia uwiano wa ulinzi, uwiano wa sehemu ya katikati na uwiano wa sehemu ya ushambuliaji, kunakuwa hakuna uwiano mzuri, hasa timu inapokuwa inashambuliwa.
Goli la Makambo hilo.
Yanga wamekuwa ni wepesi sana kwenye kwenda mbele kushambulia, lakini vile vile wamekuwa wanaacha mashimo mengi kwenye sehemu ya katikati na sehemu ya nyuma na kufanya kwamba muda mwingi waweze kushambuliwa. Kwa hiyo ninachokiona bado ule mfumo hawajaweza kumaster vizuri, ingawaje wameweza kupata matokeo kwa sababu timu nyingi zimeshindwa kuendana na kasi ya Yanga, lakini timu nyingi zimeshindwa kuwa na watu ambao wanaweza kutumia makosa. Sababu ukiangalia Yanga anapata matokeo lakini anatengeneza makosa mengi kuliko nafasi ambazo anakuwa anazitengeneza. Kwa hiyo kama unakutana na timu pinzani ambayo ina uwezo kutumia makosa, Yanga watakuwa wanapata matokeo lakini wao watakuwa wanafungwa pia. Kwa hiyo ambacho inabidi waangalie, lazima watengeneze uwiano kwenye mpira. Sehemu ya kwanza tunaangalia kwenye kujilinda. Ukiangalia safu ya kiungo wa Yanga pale kuna mtu kama Shishi yuko katikati, kuna mtu kama nani saizi nani Fetoto, kuna mtu kama Deus Kaseke, ni watu ambao wana enjoy vizuri kucheza, lakini likija swala la kukaba panakuwa pana shida.
Hey, Toto.
Lakini vitu vingine hata partnership kati ya Dante Kevin nani Vincent Andrew pamoja na Kevin Yondani bado wanakuwa wanaacha pengo kubwa katikati, kitu ambacho kinapelekea timu ikianza kushambuliwa inakuwa inashambuliwa moja kwa moja. Kwa hiyo ninachokiangalia fitness kwa upande wa timu nzima bado haijakuwa vizuri, ndio maana kipindi cha pili wanakuwa wanachoka na wanaruhusu kushambuliwa.
Gift tulizungumzia pale kiwango cha Ibrahim Ajibu, akasema amerejea akiwa na utayari wa kucheza. Kuna mtu alidokeza kwamba huu ni mwaka wake wa mwisho kwenye mkataba wake, kwa hiyo anacheza vizuri ili kuwashawishi aidha Yanga muongezee mkataba ama kama kuna mwingine anamhitaji basi aje.
Kwani yeye ni Haruna Niyonzima?
Lakini
Kila mwisho wa msimu anakuwa anaongeza vitu fulani, anapambana.
Maana Haruna ndo alikuwa anatuhuma hizi kwamba anapofikia mwaka wa mwisho anakuwa ni Haruna.
ndo
Haruna yule ambaye Haji Manara alikuwa anamtangaza kwenye Simba Day, Haruna, Haruna, huyo ndo Haruna akicheza kwenye mwaka wake wa mwisho, na tuliona aliwalambisha watu mchanga
Anaonyesha kiwango.
kabisa.
uwanja wa Uhuru pale akiwa kwenye mwaka wa mwisho. Lakini sofa Ajibu, yeye mwenyewe nilimsikiza kwenye interview yake akizungumza baada ya mechi ya Coastal Union. Yeye mwenyewe anasema siri ni mazoezi. Na mtu kama Ajibu ikifikia stage anakuambia siri ni mazoezi, ujue kweli amekamatika.
Maana ana sifa hiyo pia ya uvivu. Bana, Mwinyi Zahera shuleni anaitwa discipline master.
Yeah.
Mkuu wa nidhamu. Mwinyi Zahera ni kama anataka kurejesha nidhamu ndani ya Yanga. Unajua hata wakati wanaanza msimu kwenye ile pre-seasons wachezaji walikuwa wanaenda wachache sana mazoezini.
Yeah.
Sasa amekuja anataka kuliondoa hilo, na tumsikilize Mwinyi Zahera anasemaje kuhusiana na masuala mazima ya nidhamu ndani ya klabu ya Yanga.
Na mipango haijakaa sawa sawa, lakini je, kwa ufupi Gift, unadhani anaweza akafanikiwa Mwinyi kwa kile ambacho anataka kukipandikisha kwa wachezaji wa Yanga?
Atafanikiwa hasa wakati huu tunahitaji kwa kiwango kikubwa wachezaji waweze kuwa na nidhamu ndani na nje ya uwanja, kwa maana ya kwamba mchezaji lazima aende mazoezini kwa wakati, mchezaji lazima aende kambini kwa wakati. Mpira ni ajira, na Mwinyi Zahera mwenyewe anasema hii ni kazi ambayo wameichagua kuifanya. Unapokuwa unacheza mpira unakuwa umeruhusiwa kwenu, uende unakaa kambini, ni kazi kama kazi nyingine, na ni kazi ambayo inahitaji nidhamu kubwa sana, kwa sababu ukipoteza nidhamu nje ya uwanja itakupelekea mpaka ikuathiri ndani ya uwanja.
Lakini no, kabla na approach yake anayotumia ya kuwasema wachezaji unadhani ni sahihi? Alisema Shishimbi anajichosha bure, anapiga pasi zisizotakiwa, anazunguka zunguka ovyo, anajifanya Messi. Tambwe akasema kanenepa sana, akamwambia apunguze kilo 5, anakula sana ugali. Nani sijui Ngasa anacheza kwa sababu tu kidogo anaonekana na akili kuliko wengine. Ni approach sahihi? Uone kama na wale ambao wanawasema vibaya watajisikia vibaya, na wale ambao wanawasifia huenda wakaongeza morale.
Ninachokiona mimi ni swala zima la attitude, ni mtazamo. Yaani
Sababu nachokumbuka Meki ukimuuliza comment kuhusu mchezaji wake mmoja individual huwa hasemi.
Nasema yani
Hata kama akacheza vizuri, achana na negative, hata kama akafanya vizuri huwa hazungumzi.
Ahmed iko hivi, yani ni kile ambacho anachokitoa inategemeana na anayepokea. Kuna wakati mtu mwingine ukimsema anafeel kitu fulani, anaongeza bidii. Na kuna wakati mtu mwingine ukimsema ndio unampoteza. Kwa hiyo nafikiria mtazamo, na ule mtazamo unatakiwa uanzie sio tu kwenye press conference. Ni kitu ambacho anatakiwa aanze kukijenga toka mazoezini.
Na yawezekana ameshawaambia mazoezini mpaka amechoka.
Kwamba kwa kama kile kitu watakichukulia kwenye mtazamo mzuri, lakini sio yeye tu. Jukumu la nidhamu ni jukumu pana, inabidi pamoja hata na viongozi wa timu pamoja na mashabiki kwenye timu yao waweze kusupport, kwa sababu sio kitu kirahisi. Sababu kuna kipindi mwalimu atazungumza vitu ambavyo watu wengine wataona kama sio sahihi. Kwa nafikiri kwa umoja wake, kama hilo swala atalishikia bango na akapata support na wachezaji wakajua malengo ya mwalimu, kwamba kwa nini mwalimu ananisema lengo nini, nibadilike. Nikibadilika faida ni ya nani? Kwa sababu shida moja ambayo sio wanao ni watu ambao wanafikiria wakipata mafanikio ni kwa ajili ya vilabu. Ni sehemu ndogo sana hawajifikiri wao. Ndio maana unakuta ni rahisi sana kukuta mtu anagoma kucheza, sawa, wakati tena kwenye mechi kubwa tu ambazo angeweza kucheza, pengine angeweza kuonekana akaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kama wataamua kubadilisha mtazamo na wakachukulia kwenye mtazamo chanya, hiyo kitu itasaidia. Lakini wakichukulia katika mtazamo negative, inaweza ikaja ikawavuruga, na badala ya kuchukua yale, mtu anaanza kucompare, mbona fulani hajamsema, mbona mimi ananisema sana. Kama unakosea kila siku utasemwa, na kama utakuwa uko tayari kubadilika utabadilika. Kuna kwa swala ambayo ameongea Amistambo, ni kweli si ni mzito, kwani amekuwa na kasi. Ukiangalia kwa upande wa nani Papi, ni mtu ambaye katika mechi zote amekuwa akipoteza mechi nyingi na akifanya mambo ambayo hayasaidii timu, na hata magoli mengi yanakuwa yanatokea kwake. Kwa hiyo kama akiliona kama changamoto akalifanyia kazi kwa upande wa timu, inakwenda kusaidia.
Tumsikize Zahera, tayari ameshakaa tayari.
Walikuwa na mazoezi tatu, Papi alikosa mazoezi ine, huyu nani kama s'appelle Kevin natoka kuambia alifanya mbili. Tuko na huyu nani Ninja Ubega alifanya mazoezi mbili, na ile ndio alikuwa anaogopa sana, alikuwa anajua kama tunaweza kuteseka kidogo. Beno Kakolanya alitoka national team, alifanya mazoezi jana tu moja, siwezi mchezesha mimi kwa kuwa Bartes siwezi chezesha, au utacheza unatoka national team, walirudia siku gani? Tokea siku ya kwanza ile. Sasa yeye alikia mazoezi jana moya. Mimi kama ulicheza Rayon vizuri, unacheza, siwezi kukuchezesha.
Huyo ni the big boss Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Bana, tuhame hapo Yanga Twenzetu tukawatazame Azam FC ambapo na wenyewe wamekuwa na wakati mgumu, mechi mbili za ugenini dhidi ya Mwadui, dhidi ya Biashara, hakuna ushindi.
Ya, wana changamoto kwenye mechi za ugenini, na nilizungumza hapa wakati tunaichambua mechi yao kwamba lazima waongeze nguvu kwenye mechi za ugenini, kwa sababu hizi ni mechi ambazo zinaamua ubingwa kwa nafasi kubwa sana, zina hatima kubwa ya ubingwa ukichanganya na zile za head to head ambazo utacheza dhidi ya timu ambazo mnawania nazo ubingwa. Kwao shida ni approach, imekuwa namna ambavyo wanaichukulia michezo. Mchezo dhidi ya Mwadui hawakuweza kucheza kwa kasi kubwa sana ambayo tumewatarajia wawe nayo, na hawakuweza kutengeneza nafasi kubwa kama tulivyowazoea. Lakini utaona mchezo dhidi ya Biashara wa kipindi cha kwanza walicheza mchezo ambao haukuwa na faida, walikuwa wanapiga pasi ndefu ambazo hazikuwa na ufanisi na hazikuweza kuwasaidia. Kwa hiyo kuna namna ya kubadilisha approach, lakini bado wanaangushwa pia na washambuliaji wao. Aina ya mechi ambayo wanatakiwa kucheza viwanjani zinatakiwa ziamuliwe zaidi na washambuliaji, kwa maana mipira wanayoipata na nafasi chache ambazo wanazipata lazima waweze kuzitumia vizuri. Bado hawajawa na ufanisi mkubwa kwenye nafasi ambazo wanazitengeneza, na kocha Hans anatakiwa kuangalia namna sahihi. Nadhani mechi hizi mbili zimempa funzo, ajue atakapokwenda kwenye uwanja, atakapouona ajue anachezaje, lakini pia apunguze labda maelekezo ambayo anawapa wachezaji wake. Tuliona kama Azam FC walikuwa wanacheza kwa uoga kwa kiwango fulani kwenye mechi yao dhidi ya Biashara. Kwa hiyo kwao naamini wanatakiwa watulie, wana timu nzuri ya kuweza kupata matokeo kwenye uwanja wowote endapo wataingia na mbinu sahihi kulingana na mpinzani ambaye wanakwenda kucheza naye.
Hivi tuseme viwanja vya ugenini vimekuwa vigumu sana kwa sababu Simba hajapata matokeo ugenini, Azam hajapata matokeo ugenini, Mbeya City michezo mitatu ya ugenini hakupata matokeo, miwili ya nyumbani ikapata matokeo, na wametangaza yoyote atakayekuja Sokoine lazima aache pointi hapa. Viwanja vya ugenini vimekuwa vigumu hivyo.
Mimi nachokiona kwamba inawezekana ikawa ni sahihi, kwa maana kwamba ukiangalia safari ligi imekuwa ni ngumu sana. Ligi imekuwa ni ngumu na sehemu pekee ambayo unaweza kujitetea ni nyumbani. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakiona labda ni approach, ile mifumo ambayo wamekuwa wakitumia, kwa sababu ukiangalia msimu mzima maandalizi ya timu kama Azam na Simba, angalia walikuwa wanajiandaa kwenye viwanja vya namna gani. Unaona, kuna viwanja vingine vinakuwa vinakubali baadhi ya mifumo, lakini kuna viwanja vingine inabidi mwalimu uwe na watu ambao wanaweza wakawa na uwezo binafsi na kwenda kwa matokeo. Kwa hiyo nafikiria kitu cha kwanza ni timu zenyewe za mikoani zimeamua kuhakikisha kwamba wanatumia vyema, lakini kingine hata ile hari ya kupambana inakuwa ni kubwa zaidi. Lakini kwa upande wa pili nafikiri bado mifumo, sababu tumeangalia Azam, mfumo ambao walikuwa wanautumia katika uwanja wa Chamazi, uwanja ambao unaruhusu kucheza, uwanja ambao unaruhusu ubunifu, uwanja ambao unaruhusu dribbling, ndio wakataka kwenda kutumia katika kiwanja labda cha kwa upande wa kule cha Karume, kule kwa upande wa nani mechi na biashara, vitu ambavyo vinakuwa havina uwiano.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri aina ya mifumo lakini na aina ya wachezaji, kikosi ambacho kinaweza kupatia matokeo katika uwanja wa Taifa sio lazima kenda kupatia matokeo katika uwanja let's say wa Nangwanda sijaona, kwa sababu aina ya kiwanja cha Taifa ni tofauti na aina ya kiwanja kwa upande wa Nangwanda sijaona.
Ukitoa sababu ya kiwanja, kuna sehemu Hans anakosea.
Kwa upande wa Azam nikiangalia mpaka saizi kwa upande mmoja au nyingine hajakosea, kwa sababu mpaka saizi hajafungwa na ukiangalia timu inatengeneza nafasi, isipokuwa tu wachezaji bado wamekuwa wanakosa umakini wa kuweza kumalizia. Kwa hiyo kitu ambacho anatakiwa akifanya saizi ni kuhakikisha kwamba anakazia kwa wachezaji ili kuongeza ule utashi wa kuweza kutafuta matokeo. Kuna kipindi inafika hatua mbinu zote zinashindikana, kwa hiyo inakuwa ile kiu ya mtu mmoja mmoja, mchezaji mmoja mmoja inakwenda kwa matokeo. Kwa hiyo kuna nafasi inafika hatua
Hiyo kiu inaonekana kwa wachezaji wa Azam.
ndio tunasema kwamba inabidi ifike hatua sasa wao wenyewe, yani ifike hatua wenyewe kwanza, achilia timu waamue kupigana zaidi, kwa sababu mwalimu anachokifanya mwalimu yeye ni kutoa maelekezo, lakini yale maelekezo wewe ndio una kazi yani wa kwenda kuya transform kutoka kwenda kwenye maelekezo kwenda kwenye kitendo. Kwa nafikiri wachezaji wenyewe wa Azam waone kwamba wana jukumu kubwa na wana mzigo mkubwa kisha kwamba wanapata matokeo. Kama watakwenda kupambana, wanapata matokeo. Mpaka sasa bado hawajapoteza, wametoka sare, nafasi wanatengeneza, lakini wanashindwa kuzitumia.
Hii ni Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ally, mwenzangu ni Dominick Salamba na Gift Macha. Twenzetu tukapate matangazo alafu tutarejea. Tumerejea tena na katika sehemu hii ya pili tunakuja moja kwa moja kuiangazia timu ya Mbao FC ambayo ni gumzo hivi sasa baada ya kufanya maajabu hapo jana kwa kumtandika mnyama goli 1-0. Mbao inaongoza ligi eh?
Sema ni habari mshtuko.
Hakuna ambaye alitegemea.
Yeah, hakuna ambaye alitegemea, na wameanza msimu vizuri, wamecheza vizuri, Ukitazama wamepata mechi za madaraja yote. Ninapozungumzia mechi za madaraja yote, mtu anaweza asielewe kwa haraka haraka. Wamecheza na timu za kawaida, wamecheza na Alliance, timu ya kawaida, timu ndogo. Wamecheza na timu za kati, kwa maana timu zenye ushindani wa kati, Stand United pamoja na Singida United. Afu wamecheza na timu za daraja la juu, wamecheza na Simba. Na ukiangalia kwenye maeneo yote hayo wameweza kupata point, licha ya kwamba walipoteza dhidi ya JKT Tanzania kwa uzembe wa Peter Mwangosi kwenye dakika za mwisho, lakini wameweza kumudu timu zote, kwa maana ya kwamba kama umeweza kumzuia bingwa utashindwa kumzuia nani? Kwa hiyo kwao imewapa hali ya kujiamini zaidi na kuamini kwamba wanaweza kufanya zaidi. Ni kitu ambacho nakiona kocha Amri Saidi amefanikiwa kutengeneza kikosi cha ushindani ndani ya muda mfupi, na amepata wachezaji sahihi ambao wanajituma kwa 100%. Mfano Pastor Atanas, muangalie namna ambavyo anajitoa kwa ajili ya timu, namna ambavyo anapambana kwa ajili ya timu. Kasi yake ni kama enzi zile alivyokuwa Stand United. Mtazame golikipa Hashim Musa anavyocheza ni zaidi ya wakati alivyokuwa akicheza akiwa Majimaji. Lakini tazama Peter Mwangosi ambaye alikuwa Njombe Mji, namna alivyoimarika kwa sasa na namna ambavyo anajitoa kwa ajili ya timu. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema amepata wachezaji sahihi, lakini naye kama kocha ameweza kuwatengeneza kisaikolojia na ameweza kuwapa mbinu sahihi kulingana na aina ya mechi ambazo wamekuwa wakicheza.
Dominic, ni nguvu ya soda hii ya Amri Saidi na mbao yake ama ndo moto umewaka hivyo?
Mimi bado siwezi kusema kwamba wamefanikiwa sana, kwa sababu kumekuwa kuna tendency moja wa hizi timu za kanda ya Ziwa, ukiziangalia kwa upande wa Stendi, ukiangalia Mwadui, ukiangalia Mbao, hata kipindi kile na Toto Africa, yani wanakuwa ni wazuri zaidi kwenye baadhi ya mechi, hasa mechi kubwa. Kwa hiyo mimi nadhani kile ambacho nimekiona kwenye mechi ya Simba nategemea nikione kwenye mechi inayofuata ambayo itakuwa haihusishi Yanga na Azam, kwa sababu vinginevyo tunaweza tukasema kwamba ndio wameingia na wameclick. Ndio ambacho tumeweza kuona leo katika mechi ya nani, mechi ambayo imechezwa leo kati ya Stendi na KMC.
Umenikumbusha bwana, Stendi amekufa.
Unaona Stendi yule ambaye tulikuwa tumetarajia mechi yake ile na Yanga, leo anakuja anapotea kabisa.
Hivi alimkazia Yanga makusudi ama ni nini?
Ndio sasa ndio ambacho tunachokizungumza hapa kwamba kuna wakati wachezaji wakiamua wenyewe, yani hata kama mwalimu sawa atakuwa ametoa maelekezo ya kawaida, lakini wanaweza wakaamua wenyewe na wakapata matokeo.
Mbona amekufa kilaini leo na KMC?
Kwa hiyo lazima kuwepo Kitenge
Kitenge amecheza lakini. Kitenge.
Kaekwa mfukoni, kaingia mfukoni kwa Aliali.
alikuwepo na hatukumuona kabisa. Kuna mtu kwa nani Bigimana Blaze.
Kwa Aliali alimficha kwenye nywele zile.
Kwa hiyo nafikiri nadhani tutumpe muda kidogo, mechi 5 bado ndio ni mwanzo mzuri, lakini sio sehemu sahihi ya kusema kwamba amepatia, ingawaje katika hatua ya awali tayari ametengeneza confidence kwenye timu na ametengeneza umoja na ametengeneza hali ya kujiamini ambayo kama wataendelea nayo hii hali wanaweza kufika mbali, kwa sababu kuna wakati mwingine ile hali yale mahusiano ya mwalimu na wachezaji yanaweza kuleta matokeo makubwa hata kama mwalimu atakuwa na uwezo wakati.
Bana, taarifa ambayo imetoka leo kutoka bodi ya ligi ni kwamba michezo ambayo ilikuwa ipigwe tarehe 26 na tarehe 27, mchezo kati ya Yanga dhidi ya JKT wa tarehe 26 na mchezo kati ya Simba dhidi ya Biashara wa tarehe 27 imefutwa ili kuwapa nafasi Simba na Yanga kujiandaa kwa ajili ya mechi yao ya Septemba 30. Maamuzi haya unaonaje Gift?
Maamuzi sahihi, maamuzi sahihi. Japokuwa yana changamoto zake, kwa maana ya kwamba mimi napata wasiwasi wa hizi mechi walizozifuta watakuja kuziweka wapi,
Zitapatikana tu muda.
zisije kuleta usumbufu. Lakini kwa hadhi ya pambano la Simba na Yanga, kwa utamaduni wa Tanzania, watu wanapenda kufananisha sana na Ulaya. Usifananishe na Ulaya, watu waliweza kutoka kwao wakafika Afrika, sisi tuko hapa hapa na hakuna kitu chochote tunaweza kufanya. Sio watu ambao tunapaswa tujifananishe nao sana. Mimi napenda tutumie tu mifano ya nchi za hapa hapa Kenya, Uganda na wapi, lakini sisi ni Tanzania, sisi ni Watanzania, sisi tuna Simba na Yanga ambazo hazipo sehemu yoyote duniani. Tuna nchi ambayo imegawanyika pande mbili, huku Simba huku Yanga. Watu wanaamini kwenye rangi nyekundu na nyeupe na njano na kijani. Kwa hiyo ni swala la kiutamaduni, na ukiangalia kwenye wiki nzima kwa kuupa hadhi, ukiangalia kwenye wiki nzima
Na ni swala la kupa hadhi mchezo.
Mimi binafsi kidogo ninapingana na Gift.
okay, sawa sawa, nasema mimi nimezungumzia zaidi kwenye utamaduni, kwa maana ya kwamba ukitazama kwenye wiki nzima Hakuna kitu kikubwa ambacho wanaenda kujiandaa nacho
Hapo sawa.
Lazima tuende Pemba.
ambacho ni masuala ya kiutamaduni.
Sawa, masuala ya Pemba.
Kuna utamaduni wanakwenda kufanya huko.
Sasa siku tatu hazitoshi.
Kwa maana ya utamaduni, yani kulinda ile utamaduni na
Sitaki
Ndio.
kulinda ule ndo ile asili yetu, hiyo kitu inasaidia.
yeah.
Naona inasaidia kwa maana ni kitu ambacho tulikuwa nacho kwa nyuma, kwa hiyo tunaamua kukiendeleza. Lakini kwa maana tukija kwenye ukweli wenyewe wa mpira wa kisasa, nafikiri haisaidii sana kwa sababu mechi
Lakini niwaombe, nitumie fursa hii pia kuwaomba TFF. Kuna mechi zimepangwa baada ya Septemba 30 za Simba na Yanga. Nazo wakizifuta wataondoa uondo wa ligi sasa.
Aha.
Hata kama wanasema sijui timu ya taifa inakwenda kujiandaa, lakini hii futafuta isizidi. Yaani walishafuta za mwanzo zile, hatujui zinachezwa lini mpaka leo ambazo tulikwenda kujiandaa na
Msio na wasiwasi, zitachezwa tu. Nchi ni ya kwetu. Mwaka jana Azam FC walicheza mechi Alhamis Mabatini pale Mlandizi mkoani Pwani, wakapumzika Ijumaa, wakatakiwa wacheze Ijumamosi.
Yeah.
Wakaomba mechi yao ipelekwe Jumapili, japo wapate siku mbili za mapumziko, lakini wakakataliwa. Mechi yao ikachezwa Jumamosi ile ile.
Yeah. Ni timu gani umesema?
Kwa nadhani Azam
Azam ndio ambacho nikasema kwamba kwa maana ya utamaduni iko sawa.
Aha.
Kwa ukiangalia mechi ya Simba na mechi ya Yanga nadhani zilikuwa ni siku ya Jumatano.
au tuseme kwamba kila atakayeomba basi apewe.
Si siku ya Jumatano, kutoka Jumatano mpaka Jumapili, siku ya mchezo wa Simba na Yanga tarehe 30, kuna siku ngapi ambazo zimebakia pale? Hizi siku ambazo ziko pale, je, hizi timu hawawezi kujiandaa? Lakini kwa sababu tayari ni utamaduni wetu, ni kitu ambacho tunakipenda na ndio ambacho kimeshika hisia za Watanzania, acha kipewe
Kiutamaduni, mambo ya kiutamaduni. Lakini
Na kuna watu vile vile watakosa hela kwa sababu lazima timu ziende Bagamoyo, ziende Pemba.
nafasi.
Kwa hiyo kuna watu watakosa hela.
Morogoro.
Kwa hiyo tuacheni mambo yaendelee.
Lakini unalosema la Azam FC ndo huwa tunasema kwamba ligi inapokuwa fair iwe fair. Unapoamua kuwapa wengine na wengine wakiomba usiwape.
There you are. Hapo sawa.
Lakini na wanapoomba wanakuwa na sababu ya msingi, kwa sababu wao waliomba kwa sababu siku zilikuwa ni chache. Lakini utakumbuka mechi ya Simba na Mbeya City ilikuwa ichezwe baada ya Mbeya City kucheza na Azam ilisogezwa mbele kwa sababu Mbeya City alikuwa hana muda wa kutosha kupumzika. Kwa hiyo wakati mwingine anapokuwa na matatizo kama hayo, naye pia shirikisho limsikilize.
Asikilizwe, limpe kipaumbele.
Hatusemi kwamba lirudishe mechi za Simba na Yanga, lakini nao wawasikilize wengine kwa maana ya kuweka ushindani wa usawa.
Hapana. Kwa kuna fair game.
Kuna mwalimu wetu mmoja bwana shuleni, kama wewe ni mjinga mjinga, nafasi zako za mwishoni mwishoni ilikuwa anafundisha, ukienda kuomba ruhusa kwenda msalani anakukatalia. Ila yule wa kwanza, wa pili, wa tatu, wale wenye akili akili wanajibu maswali, wakiomba ruhusa wanaruhusiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni encouragement ya wengine pia na wenyewe
Lakini Azam ni wa kwanza wa pili huku.
Wao wa kwanza you know.
kufanya vizuri. Bwana, kuna Meddie Kagere na Makambo.
Yeah.
Nafasi zao zikoje hizi Gift?
Okay.
Kwenye kuelekea kwenye pambano la watani. Ya, ni wachezaji ambao tuseme ndo brand ya hizi timu sasa hivi. Unapozungumza Simba unamzungumza Kagere. Mtu anaweza kusema unamzungumza Kagere mbona jana kwanza, lakini ndo amefunga magoli yote ya Simba mpaka hivi sasa.
Ambao ukiwatoa Simba wanakuwa hawana kitu.
Na ukiyatoa Simba watakuwa na alama moja sijui alama mbili. Kwa hiyo ndo mchezaji wa Simba kwenye safu ya ushambuliaji aliyefanya vizuri mpaka hivi sasa. Lakini unapomzungumza Makambo, ni mchezaji wa Yanga ambaye si kwa maana kwamba amefanya vizuri sana kuliko wengine, lakini amepata mashabiki wengi kwenye siku za karibuni, hasa wakitazama ni mtu ambaye walimkosa kwenye msimu uliopita. Walikuwa na Chirwa, lakini Chirwa unamjua. Chirwa leo mara zimo, mara yaliyomo yamo, yani wakati mwingine hayamo.
Mara Karime, mara sio afanyaje,
Lakini Makambo unamuona amejiweka, ameweza kuvuta masa mashabiki. Ukiangalia picha za mashabiki kuna staili ya kushangilia utaiona ya kujaza.
Ya kujaza
Ameleta Makambo, lakini utaona Kagere amekuja na staili yake ambayo imeshika sasa hivi hadi mashabiki wa Yanga wanaitumia, hasa baada ya matokeo ya jana utaona walikuwa wanaitumia kwa maana ya kuwakejeli wapinzani wao Simba.
Ndio.
Ni wachezaji ambao wana nafasi kubwa kwenye mechi za watani. Mara ya kwanza wanakutana kwenye mechi ambayo watakwenda kuonja testi ya pambano la watani wa jadi,
Tuone kama jicho litafungwa ama mtu atajaza. Ni tarehe 30 ya mwezi huu. Bwana, Afrika leo hii kuna michuano ya klabu bingwa Afrika na TP Englebert Mazembe ameondolewa kwenye hatua ya robo finali na timu ya Primeiro de Agosto kutoka Angola. Hii ni baada ya kutoka sare ya bao 1-1 pale Congo, na katika mechi ya awali walitoka sare ya 0-0. Kwa hiyo Agosto amefuzu kwa faida ya goli la ugenini, lakini Mazembe wajilaumu wenyewe ni baada ya kukosa penati mbili ndani ya mchezo.
na ni matokeo ya kushtusha kwa maana ya kwamba wakati mwingine unasema huu ndo mpira, kwamba kuna wakati inafika mpira unakataa.
Ngoma uwanjani hiyo.
Hiyo ni ngoma uwanjani. Ukiangalia Primeiro de Agosto wao hawana, yani kwa maana ya mafanikio Huwezi ukaiweka kwenye daraja moja na Mazembe hata kidogo. Wamezidiwa kwenye vitu vingi. Lakini ukiangalia eneo ambalo wamekwenda kufunga goli licha ya kutanguliwa wameweza kusawazisha ni Lubumbashi, sehemu ngumu sana. Golikipa wao amesevu penalty mbili, ni kiwango cha juu sana.
Mbili.
Lakini inashtusha zaidi kwa sababu tangu mwaka 2009 TP Mazembe, ukiachana na mwaka 2011 ambao alikuwa disqualified kwa maana kwamba aliondoshwa baada ya kumchezesha mchezaji kimakosa, tena ni Besala Bokungu kimakosa.
Tisa, yeah.
Tangu mwaka 2009 hawajawahi kuishia hatua ya robo finali. Wakifanya vibaya sana ni hatua ya nusu finali. Lakini si kwa maana ya nusu finali, kwa maana ya kwamba nusu finali kwenye Champions League. Wakitoka, ikitokea wameishia raundi ya kwanza ya
Goli la kwanza hilo la TP Mazembe.
ambalo limekuja kusawazishwa. Ikitokea TP Mazembe ameishia kwenye raundi ya kwanza au ya pili ya kombe la kwenye klabu bingwa, anakwenda kwenye kombe la shirikisho, anafika fainali. Na utaangalia tangu mwaka 2015 alivyochukua Champions League na kina Samatta, ambayo ndio hii leo anaishia hatua ya robo fainali. Mwaka 2016
Na kikosi kimetimia hapo, kuna Sinkala, kuna Tizo Mputu, wote wapo wanaume kamili.
na Beni Malango ya utatazama tangu mwaka 2015 wamechukua Champions League 2015, 2016 Confederation Cup, 2017 Confederation Cup.
Yeah.
Mwaka huu wanaondoshwa kwenye hatua hii ya robo fainali. Ni jambo la kujutia. Utaona ili ni nafasi ya goli ambalo wamefunga, na ukiweza kumtoa TP Mazembe pale Lubumbashi, huo umefanya kazi kubwa na
Umepambana na muda mwingine wanasema kwamba mpira una matokeo ya kikatili. Haya ni matokeo ya kikatili kwa sababu ukiangalia wamecheza, wametengeneza nafasi, wanapata penalty mbili, zote mbili wanakosa matokeo.
yeah.
Kwa hiyo kuna kipindi lazima uweze kukubali matokeo kwamba tumecheza, tumepambana, tumetoa kila kitu ambacho tunacho, lakini mwisho wa siku matokeo hayakuwa upande wetu. Ni kitu ambacho kinatoa picha ambayo sio nzuri, kama ambavyo ameongea Gift kwamba tokea mwaka 2011 TP Mazembe timu ambayo imekuwa either inafika nusu finali, inaingia finali au kuchukua ubingwa. Leo katika hatua ya robo finali
Pamoja mkwaju wa kusawazisha huo.
Na
tena wanakwenda kutolewa na timu ambayo haina profile kubwa. Pale zimeenda timu nyingi kubwa pale, wanakwenda Al Hilal wanalala pale, wanakwenda timu nyingine kubwa tu zinalala, lakini Casablanca anakosa matokeo.
Wydad Casablanca nane wanakuwa
Timu kutoka Angola, timu ambayo haikutazamiwa inakwenda kupata matokeo, inakwenda kufuzu. Kwa nafikiri ni pigo kubwa kwa upande wa Mazembe.
Mazembe wameteleza Mazembe ama ni zama za mwishoni mwishoni hizi?
ni mpira. Hata tunaona hata Al Ahly amehangaika sana hapa katikati. Si kwamba wameteleza, ni mpira. Kwa mafanikio ambayo wameyapata kwa kipindi cha miaka 10, ukikaa ukaiongelea vibaya TP Mazembe una roho mbaya.
Ndio ile fatiki ya mafanikio inaitwa.
Ni roho mbaya. Kwa sababu hata robo finali kwa Champions League hujafanya vibaya, lakini ukiangalia Premier de Agosto walijiandaa kucheza dhidi ya TP Mazembe.
Yeah.
Angalia goli ambalo wamefunga. Walijua kabisa kwenda kupiga pasi mpaka muingie kwenye sita mfunge ni ngumu.
Penetrate ni ngumu.
Wameipata kupitia mpira wa adhabu. Hiyo ndio tabia ya timu ambayo inaanza kupevuka, kwamba unajua unapoenda kucheza na timu kubwa ufanye nini. TP Mazembe kwangu the best team kwenye ukanda wetu, best team in Africa.
Katika hatua hii ya robo finali ni Agosto pekee ndio timu kutoka Afrika Kusini. Zilizobaki zote timu 7 ni kutoka Afrika Kaskazini. Kwa hiyo finali lazima itakuwa ni timu kutoka either Afrika Kusini na timu kutoka Afrika Kaskazini.
Yaani kaskazini wana uhakika wa timu moja.
Kaskazini hakika lazima waingie na
Kaskazini wana uhakika kwa sababu wako wengi na kuna mechi wanacheza wenyewe kwa wenyewe,
Na
hapo kuna kitu
Wydad Casablanca pamoja na Setif. Kwa hiyo
nafikiri kuna kitu cha kujifunza kwamba watu onea, na kwa nini watu onea, ndio ambacho tulikuwa tunazungumza kwamba hivi vitu waga sio vitu vya kubahatisha, ni lazima kuwe kuna mpango mkakati na lazima muwe mna maandalizi ambayo yanawiana na kile ambacho mnakwenda kushindania.
wanatuonea.
Kwa hiyo jamaa wamekuwa kwa serious, wamekuwa wanajiandaa na wamekuwa kwa makini kwenye kila hatua kuhakikisha kwamba wanaendelea kudominate, kwa sababu sio tu hivyo, maana yake kwamba kadri wanavyozidi kuchukua ubingwa, maana yake hata zile wingi wa timu na nafasi kwa hiyo zinakuwa ziko nyingi. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya timu ambazo zinatokea upande wa kusini mwa Afrika zinakuwa sio sawa na idadi ambazo timu zinatoka upande wa kaskazini. Kwa hiyo obviously wakifanya vizuri wao wanakuwa nafasi kubwa kuweza kupata timu nyingi kuliko sisi kwetu.
Bana, hii ni Viwanjani, tunajadili mambo mbalimbali bana. Kwa ufupi sana, UEFA usiku wa Ulaya umeanza wiki hii, tumewashuhudia mabingwa watetezi Real Madrid wakianza vizuri.
Yeah.
Kwa ufupi kabisa,
Nafikiri ni kitu ambacho kidogo tunaweza kustuka. Je, ndio wanataka tena wachukue mara ya nne? Maana sasa wamechukua mara tatu na wameanza kwa kishindo kikubwa, wanapata ushindi
inawezekana, lakini bila mnyama Cristiano Ronaldo.
What?
wa magoli 3-0 dhidi ya Roma, sio kitu kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri bado wanalitaka lile kombe.
Haya bwana, hii ni Viwanjani na ndo tunafikia tamati namna hiyo, lakini sitakuacha hivi hivi. Kuna makala maalum kabisa tumekuandalia, imeandaliwa na Gift Macha, inahusiana na masuala mazima ya Simba na Yanga. Pata kuenjoy makala hii. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Gift Macha pamoja na Dominick Salamba. Usiku mwema kwa wale ambao wanakwenda kulala, kwamba wanaingia kazini, basi kazi njema.
Timu zote mbili ndivyo ambavyo zinatoka uwanjani, mashabiki nao wakianikiza kuzipokea uwanjani hapa.
Hakuna ubishi kwamba pambano la soka linalokutanisha Simba na Yanga ndilo kubwa zaidi nchini Tanzania na Afrika Mashariki yote, kutokana na namna ambavyo limekuwa likivuta hisia za mamilioni ya mashabiki wa mchezo huo pendwa zaidi duniani. Siku zote timu hizo zinapocheza, mashabiki wa soka kutoka hapa nchini Tanzania na nchi jirani za Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi wamekuwa wakilifuatilia kwa karibu, jambo ambalo limeufanya kuwa mchezo wa kipekee. Katika ligi kuu ya soka hapa nchini, michezo zaidi ya 90 inayozikutanisha Simba na Yanga imechezwa tangu mwaka 1965, lakini yapo matukio ya kipekee ambayo yameendelea kukumbukwa juu ya mechi hizo. Miongoni mwa mechi zinazokumbukwa zaidi ni ile ya mwaka 1974 iliyochezwa kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, ambapo Yanga ilipata ushindi wa mabao 2-1 katika dakika za mwisho za mchezo huo na kuipoka Simba ubingwa, huku mashabiki wa Simba wakilalama kuwa mwamuzi wa pambano hilo alizidisha muda ili kuwabeba wapinzani wao.
Ndipo upinzani ulipoanza. Ligi ya Dar es Salaam. Mwarabu aliandaa mtego kuiteka 1920.
Nyota wa zamani wa Simba Abdallah King Kibadeni ameendelea kuingia kwenye vitabu vya historia ya soka nchini kwa kazi kubwa aliyofanya kwenye pambano la watani wa jadi mwaka 1977 alipofunga mabao matatu peke yake, wakati Yanga ikilala kwa mabao 6-0 na kuwa mchezaji pekee kuwahi kufunga hat-trick katika mechi hizo za watani. Kipigo hicho pia kimeendelea kuwa kikubwa zaidi kwa mechi za watani hao, kikifuatiwa na ushindi wa mabao 5-0 iliyopata Yanga mwaka 1968 na Simba ikipata tena ushindi kama huo mwaka 2012. Mechi za Simba na Yanga zimekuwa na nafasi kubwa ya kupandisha ama kushusha thamani ya wachezaji nchini, hasa wanaofanya vizuri au kuharibu katika mechi hizo. Kwa miaka ya karibuni, aliyekuwa nahodha wa Simba Musa Hassan Mgosi alipata umaarufu mkubwa kwa kitendo chake cha kuifunga Yanga mara kwa mara, kwani hadi anatundika daruga alikuwa amefunga mabao matano, ikiwa ni bao moja tu pungufu ya mfungaji bora wa nyakati zote wa mechi hizo Omar Hussein maarufu kama Kigan. Nyota wengine waliopata umaarufu kutokana na mechi hizo ni striker wa zamani wa Yanga Jerry Tegete, ambaye wakati akiwatumikia mabingwa hao wa kihistoria nchini aliifunga Simba mabao 4, huku star wa sasa wa Simba Emmanuel Okwi akijizolea ujiko mkubwa kwa kuifunga Yanga mabao 3. Golikipa wa KMC Juma Kaseja anaendelea kushikilia rekodi ya kipekee katika mechi hizo akiwa ndiye mlinda lango aliyedaka mechi nyingi zaidi za watani hao wa jadi. Kaseja ambaye alichezea Simba kwa miaka 10 kisha kuichezea Yanga kwa miaka miwili amedaka mapambano 25 tofauti ya watani hao wa jadi, huku akiacha rekodi nyingine ya kuvutia ya kufunga bao katika mechi hizo, ambapo alifanya hivyo kwenye mechi ya watani hao wa jadi mwaka 2012. Mashabiki wa Simba na Yanga wameonyesha mwamko mkubwa kuelekea katika pambano la Septemba 30 kutokana na viwango vilivyoonyeshwa na timu hizo mpaka sasa, jambo ambalo huenda likapelekea uwanja wa Taifa wenye uwezo wa kubeba mashabiki 60,000 kujaa mapema. Mabingwa watetezi wa ligi kuu Simba wao wanaingia kifua mbele kwenye pambano hilo la watani wa jadi, kwani wana kumbukumbu nzuri ya kuinyuka Yanga bao 1-0 lililofungwa na Erasto Nyoni kwenye mchezo wa mwisho wa watani hao uliochezwa Aprili 29 mwaka huu.
Kichwa anaweka ndani kule, weka ndani, goal! Yes! Jean Erasto Nyoni, Erasto Nyoni anapachika bao.
Kwa upande mwingine, Yanga inaingia kwenye mchezo huo kwa kujiamini kuwa inakwenda kufuta unyonge wa kutopata ushindi dhidi ya watani zao hao katika kipindi cha miaka miwili mfululizo, kwani mara ya mwisho kuibuka na ushindi ilikuwa Machi 2016 ilipoishinda kwa mabao 2-0 wakati timu hiyo ikiwa chini ya kocha Hans van der Pluijm ambaye sasa anaifundisha Azam FC.
Hatari kwenye lango la Simba, gol!
Kasi ya nyota wapya wa Yanga Deus Kaseke, Mrisho Ngassa pamoja na Heritier Makambo umeirejesha hamasa ndani ya klabu hiyo na kutoa tumaini la kufanya vizuri katika pambano hilo na kupunguza tambo za watani wao Simba ambao wanatamba kwa kuwa na kikosi ghali zaidi nchini.
Gadiel Michael anajaza mtungi ndani kule.
Nao mashabiki wa Simba wameweka tumaini kubwa kwa striker wao mpya Meddie Kagere ambaye amebatizwa jina la MK14 kutokana na kasi kubwa aliyoanza nayo klabuni hapo, huku pia nyota wengine kama Shiza Kichuya, Emmanuel Okwi wakitajwa kuendeleza utemi wao katika mechi hizo za watani wa jadi. Kichuya amekuwa mwiba mkubwa zaidi kwa Yanga katika siku za karibuni, akifunga mabao matatu katika mechi 4 za ligi kuu alizocheza dhidi ya watani wao hao.
Yasin Shiza inawekwa ndani kule,
Siku, masaa na dakika ndiyo hivyo zinayeyoma kuelekea katika mtanenge huo mkali na wa kusisimua. Na je, nani kuondoka kifua mbele kwenye dimba la uwanja wa Taifa? Nani ataondoka kichwa chini katika pambano hilo? Nyota 11 kwa kila upande ndio wameshika hatma ya furaha ya mashabiki wao.
mpira umekwisha. Mpira umemalizika uwanja wa Taifa Chang'ombe Temeke jijini Dar es Salaam Tanzania.